Elizabeth, habari gani?
Nzuri sana.
Nimeona SMS yako ndefu sana, umeeleza karibu kila kitu.
Eh,
Kwa hivyo kwa ufupi tu, nini inaendelea?
okay, nimeolewa kwa familia ya Waluhya and nime stay for that marriage inaenda kumaliza 6 years.
6 years, eh?
So I've been losing, nimepoteza four kids. The first kid, yeah.
Umepoteza 4 kids, eh?
The first kid nilipoteza 2015.
Unapoteza kivipi?
Okay, wa kwanza alipass within 2 weeks. The second one alipass within 72 hours. The third one passed within 24 hours. And the last one alipass within 2 months, which it was on Tuesday last week.
Tuesday last week ndo ulipoteza huyu wa miezi 2.
So hatujakuwa in good terms na mother-in-law 'cause kuna siku tulikosana na yeye. Tulikosana na yeye juu vile huyu mtoto wangu wa kwanza alifariki, alisema ati nimeua mtoto. Sasa hiyo kitu ilinipea hasira sana na nikatoa maneno machafu kwake. Sasa kutoka hapo we have not been in good terms. Nilijaribu kumwomba msamaha, akasema amenisamea, but kulingana na vile mi naona bado hajaachilia kitu, kwa sababu on my second kid alisema ati sitawahi shika mtoto. Niliumwa kwa hospitali for 2 weeks bila kuzaa. Vile aliitwa akuja at least anifungue, alisema hawezi kuja, ati nitaumwa hivyo mpaka siku yenye nitashika akili na sitaishika mtoto mwingine. Sasa mimi nataka tu nimwombe msamaha, nataka tu kujua msimamo wake penye imefika. If kama nataka niachane na kazi yake, I'm ready to do that because what I've passed through, nimepass through a lot, a lot.
Umepass through a lot. Okay. Kwa hivyo unasema kwanza kabisa umeweza kufika kwa daktari na labda kupata maelezo huenda ni kwa nini unapoteza watoto baada ya kuzaliwa pale.
Yeah, hiyo kitu hata ilileta shida sana kwa kati ya mimi na mume wangu, lakini vile tuenda kwa daktari tulipimwa mpaka result factor, status factor, damu, tukaambiwa tuko sawa, kila kitu iko sawa. Sasa nirudi nikaona shida iko hayuko kwetu, shida si sisi, sasa shida ni yeye, kwa sababu hata siku yenye ninaenda kuzaa hospitali nikoko naishi Nakuru Bondeni, hata yeye anaishi Bondeni. Sasa nikoko naenda kwa maternity, niko hapo tu around Bondeni, but hakuwahi kanyaga kwa hiyo hospitali.
Okay, kwa hivyo tuseme daktari hajaweza kupata labda ni sababu gani unapoteza watoto.
Daktari alisema sina shida na mume wangu ana shida. Sasa hiyo ndio nipoteze mtoto wangu.
Kwa hivyo yani okay. Kwa mfano tunaona huyu alipotea, huyu wa kwanza ulimpoteza baada ya wiki 2.
Yeah.
Cause of death walisema ni nini? Kwa sababu si lazima afanyiwe postmortem.
Okay, it was day
Walisema nini?
Hawakusema, hatukumpeleka kwa nini. Wazazi wa kijana walisema juu ni mtoto mdogo na amepikia kwa nyumba, tusimpeleke kwa hospitali, tumpeleke, twende tu tumzike.
Hata polisi hawakuhusishwa.
Hapana. Walisema, mamake alisema tu apelekwe, twende tu tumzike, tusimpeleke kwa hospitali juu amefarikia kwa nyumba, tusimpeleke hospitali, aende azikwe hivyo.
Na mlikuwa mshapata birth certificate?
Birth certificate ya mtoto nilikuwa na nini na
Amko mmepata bado eh?
Hapana.
Kwa sababu kifo yote hata kama ni mtoto wa wiki 2 lazima uripoti kwa polisi. Hiyo mlifanya makosa sana, na hata polisi wanaweza fuatilia kesi. Hata huyu wa 2 months pia, huyu wa juzi.
Hapana, wa 2 months alifarikia hospitali.
Na polisi walihusishwa?
Hawakuhusishwa.
Hata hamkuripoti kwamba mtoto ameaga?
Alifarikia hospitali, so tulichukua hiyo process ya hospitali.
Na alifanyiwa postmortem?
Hakufanyiwa postmortem.
Kwa hivyo hao watoto wako wote ambao umewapoteza hakuna hata mmoja unajua ni sababu gani aliaga?
Hakuna. Unaona kuna hawa wawili wa katikati hawa wenye sikukuja nao nyumbani. Hawaku mother in law na father in law walisema tuwaache hospitali tusikuje nao tuwazike, wakae huko tu wazikwe na hospitali.
Kwa hivyo hata mkuenda kuwachukua huyu ambaye aliaga after 72 hours na huyu wa 24 hours, hamkuchukua mwili, mliacha tu hospitali.
Hatukuchukua mwili. My in-laws walisema tuwachane nazo atizikae hospitali.
Okay, hebu shikilia hapo kidogo nipigie mother in law muongee, sawa?
Sawa.
Usikate simu tafadhali, shikilia kidogo tu. Hapa inaonekana kazi inataka kuwa ngumu. Bi Florence ama Mama Florence hapatikani.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, wacha niongee na Elizabeth. Elizabeth.
Yes. Yes.
Najaribu kutafuta mother in law lakini ashiki simu.
Oh.
Ashiki simu, nimejaribu mara kama mbili hivi. Ashiki simu, sijui ni kwa nini. Ama huenda labda nasikiza nataka kuongea.
Pengine anasikiza. Ama ukae dakika mbili alafu upige tena.
Lakini unajua time pia naenda, unajua tuko karibu kufika saa 3 na patanisho inaisha saa 3. Hatuwezi enda baada ya saa 3 kwa sababu ya muda. Na labda nikuulize, na mume wako na anasemaje kuhusu haya mambo yote?
Yeye ana shida, yeye amesimama na mimi kabisa.
Oh,
Yeye anasema kama ni mama yake anafanya hivyo. Hata afanye nini hata ni hata ati juu alisema hata yeye anaumia, anamuumiza bado. Sasa alisema hata yeye hata tukizachana saa hizi hata waioa ama atajiua. Sasa unaona inakuwa a bit complicated.
Wewe bado nakupenda licha ya masaibu yote ambayo mmepitia.
Kabisa.
Na una miaka mingapi Elizabeth?
Niko na 24.
24. He, 24 tayari umepoteza watoto wanne. Hey, pole sana. Na mume wako na miaka mingapi?
Akona ana turn 29.
29. Kwa hivyo yeye amesema atasimama na wewe. Na ili swala la kabila lilitokea wapi? Kwa sababu hapa pia unasema eti ni kama huyu mama mother in law ni kama akutaki, anataka huyu kijana wake aoe kutoka jamii yake. Alikuambia hivyo ama ulisikia ama ilikuwaje?
Okay, unajua anasema lakini haniambii mimi, but anaambia wale watu wenye wanajua wako close na mimi wanaweza nifikishia hiyo ripoti, but hata from the looks of the things yeye husema hivyo Wakikuyu hapana. Hata kuna msichana mwenye yeye anatakaga kijana wake waoe Mluya. But sasa kulingana na kijana wake hata yeye anasemaga yeye haezi oa kabla yake, atakagi. Anataka alisema yeye alikuwa ana prefer aoe mtu wa kabila ingine, so inakuwa difficult cause hawapelekani. But kijana wake haizi simama mface amwambie mam, kwa nini unanifanyia hivyo? That is the, yani hiyo ndo kitu yenye iko kwa hiyo issue yote. Ye haizi simama aambie mama yake awache kumfanyia hivyo. Haizi simama hata abishane nao.
Hawezi bishana na mamake kumwambia huu ndio msimamo wake. Okay. Sasa sijui itakuwaje kama tupati mother in law. Hebu shikilia hapo nijaribu mara nyingine tena eh?
Sawa.
Kidogo tu mara nyingine tena. Nione kama nitapata mama Florence
Please enter your complete PIN number.
aweze kuongea. Ya patanisho huwa ni kupambana mpaka dakika za mwisho. Ikishindikana pia tunakubali na huwa tunapatia na jambo nafasi kutoa ushauri. Na huyu mwanadada vile amezungumza pale anahitaji ushauri.
The number is not answering.
Okay.
Please enter the number you wish to call.
Haya, sasa ni wazi kwamba Mama Florence hapatikani ama labda hataki kushika simu, huwezi jua, lakini itabidi tuwachie hapo, tupatie nafasi wanajambo. Bi Elizabeth, eh?
Yes.
Tumejaribu kupata Mama Florence lakini ashiki simu.
Kwa hivyo itabidi tuachie hapo, tupatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri, eh?
Sawa.
Kwa hivyo na wewe bado unaishi na huyu kijana bado, eh?
Tunaishi na yeye bado.
Mnaishi pamoja. Mnaishi nyumbani ama town?
Tuko town.
Mko town, eh? Kwa hivyo hamuishi karibu na mother in law?
Hapana, hata tuishi town moja, tulitoka kwa hiyo town.
Oh, mlitoka hiyo town, eh?
Eh.
Okay. Wacha nipatie na jambo nafasi ya kupatia ushauri, eh?
Sawa.
Haya, asante sana na pole sana kwa hayo masaibu ambayo unapitia.
Sawa, asante pia.